Ukienda pale wakutabiria, waseme nyota yako imekuwa, wakwambie mchumba wako yuko mahali. Wanasomea majeshi majeshi. Katika kuongezeka kwao, eneo lile likawa dogo. Lilipokuwa dogo, wakawaza, kwa nini tusiende tukajenga hili jengo la Mungu? Kwa nini tuendelee kukaa katika mazingira haya? Kwa nini tusipanue wigo wa kanisa? Unaona watu wenye akili wanafikiria kupanua sio tu kanisa, hata biashara, kuipanua biashara, sio saluni ile ile mwaka ule ule, miaka inaendelea, saluni ile ile. Fikiria ku strange your mind, ku strange akili yako, uende kupanda, uende mbali. Haleluya. Kwa hiyo wakati wakiwaza vile, wakaona kuna vyombo wanatakiwa kuviazima. Kaka mmoja akasema, ngoja tukaazime kifaa kinaitwa shoka. Hebu sema shoka.
Shoka.
Uzito wa shoka si unaujua ulivyo. Sasa wakiwa katika kuendelea kufanya kazi, walienda chini karibu na Yordani, na pale Yordani kulikuwa na maji mengi, ambapo ile shoka ilianguka kwenye maji. Yaani wakati anagonga, unajua shetani alivyo. Yaani shetani anatafuta engo tu ndogo, alafu anakupigia pale ili akudhalilishe. Lakini wewe unaweza kumdhalilisha zaidi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili kumdhalilisha mwana au mwanafunzi wa nabii, shoka ikaangukia kwenye maji, na ni maji marefu yana kina. Sasa kwa akili ya mwanafunzi anajua jambo hili haliwezekaniki tena, yaani hapa nimekufa. Akamwambia mwalimu wake, mwalimu, hakika nimekwisha, kwa sababu hichi kifaa nilikiazima, nafundisha mambo yasiyowezekanika. Nitakufundisha somo langu linaitwaje, bado sijasema, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo yule baba wakati anatafuta tafuta kwenye maji mengi, jambo ambalo haliwezekaniki, mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba hebu tu niambie wapi kimedondokea. Yule mwana wa nabii au mchungaji yule akasema kimedondokea pale. Elisha, sijui ni Elia, akakata kijiti akatupa pale ambapo shoka imezama. Na si, labda wewe ambaye hujawahi kaa kijijini ndio hujui shoka. Mimi nilikuwa napiga makuni sana haya. Kwa hiyo naielewa shoka uzito wake. Ikizama kwenye maji haiwezi rudi juu. Lakini alipoweka kile kijiti, ajabu sana, shoka ikarudi juu ya maji ikaelea. Jambo hili lisingewezekana kwako. Amen.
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 Yako mangapi ambayo umedhani hayawezekaniki? Mstari wa pili tusome mpaka.